Kidogo tu nifungue.
Kidogo tu, kwa sababu hii yote ameshaielezea.
Mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyakazi wote wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine kwa kuipokea Mei Mosi vizuri kabisa, na wameipokea Mei Mosi kwa upendo na wameonyesha kwa kweli kwamba zinapofika sikukuu kama hizi Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, watu wanaungana bila kujali itikadi, dini, na wanaifurahia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi kama vijana na Watanzania wanaharakati tunalifurahia sana hilo jambo. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine, na yeye ameweza kuonyesha mipango miji yake kwa ajili ya wafanyakazi na ameweza kuwapa njia ambayo serikali pamoja na wafanyakazi itashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kumuinua Mtanzania au mfanyakazi wa Tanzania kujua maslahi yake au kujua umuhimu wa kufanya kazi kwa taifa lake. Sisi kama wana uzalendo kwanza, amka kwanza kijana, nafasi ni yako. Tumepata nafasi nyingine. Tulikuwa tunatarajia kuelekea Mbeya, lakini sasa hivi kabla ya Mbeya tutaelekea Tanga, wilaya ya Pangani, ambayo tutashirikiana na Mheshimiwa Uwesu, mbunge wa pale, pamoja na Mheshimiwa Zainabu ambaye ni mkuu wa wilaya kushiriki katika Uwesu Cup ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Uwesu Cup imebeba vijana wengi sana. Nadhani tunajua wilaya ya Pangani ni wilaya ambayo tukizungumzia vitovu vya utalii basi tunaizungumzia na wilaya ya Pangani. Ina utalii wa kutosha, ina kila sababu ya kuifanya wilaya ya Pangani iwe nzuri na iwe inatangaza mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga una wilaya nyingi sana ambayo inaongozwa chini ya mkuu wa mkoa Martin Shigela. Kwa namna moja ama nyingine tunaungana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela pamoja na mkuu wa wilaya wa Pangani Mheshimiwa Zainab pamoja na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Uwesu kwa kuhakikisha wilaya ya Pangani nayo inaibua vipaji. Tunaposema vipaji hatumaanishi kipaji cha filamu tu, tunamaanisha kuna Bongo Flava, mpira, na ndio maana siku hiyo wilaya ya Pangani imeandaa Simba na Yanga. Lakini pale kutakuwa kuna burudani nyingi, lakini vile vile kutakuwa kuna wadau mbalimbali, ndio tukiwepo mimi na wewe na Watanzania wote na wananchi wa jirani ambao wanatoka katika wilaya ya Tanga ama katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo mkoa wa Tanga tumealika watu mbalimbali kuja Pangani kwa ajili ya kuangalia mashindano hayo ambayo yatainua vipaji, lakini vile vile tutashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kama wana uzalendo kwanza kuhakikisha kipaji cha kijana wa Tanzania hakipotei bure. Hakiwi kipaji kiwepo tu kwenye mitandao. Maana vipaji vingi tunaona watu wanacheza nao kwenye mitandao. Mimi na kipaji, mimi hivi. Tukiamka vijana tukienda kufanya kazi, wote tukiwa na nia moja, wote tukiwa na nia moja ya kulijenga taifa la Tanzania, wote tukiwa na nia moja ya kupeperusha bendera na utalii wa Tanzania kupitia kipaji chetu, ndio tutakapopata wakina Samatta wengi, tutakapopata wakina Steve Nyerere wengi, tutakapopata wakina Uwoya wengi, tutakapopata wakina Diamond wengi, tutakapopata wakina Kiba wengi. Na hicho ni kipaji chako. Usizani sisi tutakuwepo tu mastaa mpaka tunakufa. Lazima tuzalishe. Lazima tuzalishe. Na kuzalishwa kwake sio kila zao lazima litoke mkoa wa Dar es Salaam. Mazao mengi yanatakiwa yatoke mikoani huko, na kuna watu mikoani wana vipaji lakini hawajapata nini? Nafasi. Kwa hiyo sisi kama Amka Kijana, nafasi ni yako, twende tukafanye kazi. Basi huu ni muda wako wa kijana, sio kutumika kisiasa. Ni muda wako sasa wa kuhakikisha kipaji chako ni ajira yako. Asante.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.